Okay, ni matumaini yangu unaendelea vizuri kabisa, na kama wewe ni miongoni mwa wanaosumbuka ama wana struggle na changamoto ya kutambua level mbalimbali za take profit kwa kutumia Fibonacci extension tool, this video is specific for you. Now, this is GBP USD H4 time frame, na tutatumia hii kama mfano kuweza kudemonstrate ama kuelezea, kufafanua namna gani unaweza kutumia Fibonacci extension tool kwenye kutambua level mbalimbali za take profit. Hii ni pair ambayo tulianalyze Ijumaa wakati wa live, tulikuwa live TikTok, lakini tutatumia hii pia kama mfano. Na analysis yenyewe tulitumia Fibonacci retracement tool, na wakati tunafanya hii analysis tulikuwa na previous low maeneo haya pamoja na previous high maeneo haya, na tulivyochukua Fibonacci retracement tool, maana yake ni kwamba tulipata hii structure baada ya kuwa market imebreak hii previous high maeneo haya, tukapata hii structure ambayo baada ya kuwa imeshaonyesha mazingira ya kwanza kufanya retracement, manake tukawa tumesha confirm kwamba now it's our time kuisubiri ifike kwenye discount zone, na ikiwezekana basi tuisubiri ifike kwenye optimal entry zone, ambapo tukichukua Fibonacci tunasema Fibonacci retracement tool. Fibonacci retracement tool iko hapa, manake kwa sababu market yetu inaelekea juu, manake tutachora from the bottom to the top, tutachora kuanzia hapa chini kuelekea juu, na baada ya kuchora hapo tunakuja kugundua kwamba market yetu imeshafanya retracement mpaka kwenye optimal entry zone. Lakini kama hiyo haitoshi, tulisema kwamba kuna mtu mmoja alidai kwenye ile video ambayo niliomba kila mmoja aandike changamoto anayopitia, alisema changamoto strategy unakuta zinasuasua, lakini kitu kingine pia wanashindwa kupata best entry kwa strategy ile ile. Changamoto moja ambayo tulizungumzia ni kwamba hamna strategy ambayo inatembea straight kwa source moja of confirmation. Ni lazima uwe na multiple reason kwa nini unaingia sokoni, na hiyo multiple reason, hizo reason zaidi ya moja ndizo zinazokupa confidence ya kufanya maamuzi sahihi wakati unapoamua kuingia kwa kubuy ama kusell. Hapa tulizungumzia kitu kimoja. Wakati market inatoka huku juu inakuja kutafuta wanasema liquidity ama mafuta ili iweze kupata nguvu ya kupanda tena kwa upya. Tunaangalia hapa tunakuta sababu ya kwanza ambayo inaweza ikawa ni kigezo ambacho kinaweza ikaipa power hii currency kupanda. Hapa kuna kitu kinaitwa inducement. Inducement manake ikifanikiwa kuchukua liquidity kwenye hii level, manake inakuwa imegain miongoni mwa energy ambayo inatakiwa isaidie hii currency kupanda. Lakini vile vile ukiangalia vizuri hapa kuna fair value gap. Umeona? Lakini baada ya hii fair value gap ukiangalia hapa kuna hii strong level of demand, na tukasema kwamba hii fair value gap pamoja na hiyo inducement hapo, hiyo na just like a sell side liquidity kwa upande wa hiyo internal structure, tulitegemea kwamba zote hizo zitatumika kama inducement level ama level ambazo zitaipa just like momentum kwenye hiyo price ili iweze kupanda kwa kasi. Lakini target zone tulikuwa tunaisubiria sisi kwa ajili ya kuja kuchukulia entry ilikuwa ni hapa kwenye hii internal demand. Okay. Lakini pamoja na hayo yote tulisema ya kwamba pamoja na kuchukulia entry maeneo haya hapa, market is volatile. Ni eneo lipi ambalo price ikifika tunakuwa tumehesabu kwamba setup yetu imefeli? Huko ndiko unapaswa kuweka stop loss yako. Ni eneo lipi? Tulishakwisha kuelekeza. Kama hii ni Fibonacci tool yako, ukiplace kwenye chart na ikakupa mazingira sahihi kwamba price maybe imesharudi mpaka kwenye optimal entry level sambamba na ulivyokuwa ukisubiria. Now your specific stop loss level must be the lower side au the bottom of your hii nini wanasema retracement tool, Fibonacci retracement tool. Manake hii bottom hapa just below this level ndipo unapaswa kuweka stop loss level na take profit level Tunaziangalia kwa kutumia Fibonacci extension tool, kwa sababu ukiangalia hii setup ipo kwenye time frame kubwa kidogo, ni 4 hours, sio time frame ya dakika 15 kwamba just ni movement ya masaa machache. Kuja mpaka katoboe kule kwenye final level, kwenye top of the structure, inaweza isichukue masaa machache, probably inaweza kuchukua zaidi ya siku moja, siku mbili, na sometimes inaweza kuchukua zaidi kutegemea na volatility ya soko. So far our stop loss must be lying just below this bottom of the structure. At least unaweza ukaipata pips 10 below, ili hata kama market ikiwa volatile kwa kiwango gani, basi the moment imefika huku ulikoweka wewe, unakuwa na confidence ya kwamba setup yangu imekataa na sitakuwa na option tena ya kuingia upya kwenye setup ile ile. Lakini ukiforce kwamba sasa kwa sababu imeshakupa confirmation ya reversal, stop loss yako weke maeneo haya, hii ni risk entry. Sawa, itakuwa na risk to reward ratio nzuri, lakini una uwezekano wa kuingia zaidi ya mara moja kama market volatility itakuwa ni kubwa. Okay, so tulikuwa tukisubiri ifike hapa. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba market ilikuwa ikifanya retracement na humu ni kwenye optimal entry level according to our Fibonacci retracement tool. Lakini pamoja na hivyo pia kuna additional reason kwamba humu ndimo eneo ambamo kuna hii hapa strong zone of demand, lakini vile vile kuna structure hapa imeiongezea energy ama unasema just an inducement, imeipa mafuta hii nini, just like hii tunasema imeipa mafuta hii currency ama asset, ina possibility kubwa sana ya kupanda kwa kasi kwa sababu imeshachukua energy kwenye hii level, imechukua energy kwenye hii fair value gap. Maanake hapa kuna orders zipo, yani kwenye kila wanasema just the top and the bottom of any structure kunakuwa kuna pending either stop loss au pending orders, stop orders ziko maeneo hayo. Kwa hiyo market inavyokuwa inachukua inakuwa imegain energy ya kutosha kupanda kwa kasi ama volatility inakuwa ime raise. Okay. Kama tulikuwa tukisubiri basi price ifike kwenye hii level yetu ya demand na imereact nao almost na confirm kuendelea kwenda juu, tunasubiri tu ifanye mazingira ya retracement ili tuingie. Sasa basi tunasema yafuatayo: unaweza vipi kutambua level mbalimbali za take profit baada ya kuwa structure yako imeshakaa kwenye mfumo? Now this is Fibonacci extension tool. Ngoja tuichukue hapa Fibonacci extension tool. Fibonacci extension tool huwa tunachora kwa mfumo tofauti kidogo na tunavyochora Fibonacci retracement tool. Fibonacci retracement tool huwa tuna drag from the bottom to the top kama ni bullish market. Kama ni bullish setup huwa tunachora from top to the bottom, from bottom to the top kama ni upande wa Fibonacci extension tool, lakini kwa upande wa Fibonacci extension tunachora kwa design hii hapa. Unaanzia kwenye bottom, unaenda kwenye top, alafu then unarudi kwenye level ile ile ya ulipoweka point ya kwanza, yani the bottom level. Nadhani tunaelewana vizuri. Manake sasa from that level unapata level mbalimbali za take profit. Manake kama utafanikiwa kuingilia maeneo haya, tunategemea ya kwamba sasa your first TP, your first take profit according to Fibonacci extension tool, kama utafanikiwa kuingia ama umeshaingia kwenye hii trade, manake your first take profit itakuwa ni kwenye hii green line hapa. Manake ni just like pips kadhaa from palipotokea. Ni pips ngapi hapa? Ni 465, alafu hapa ni 52, ni kama pips 70. Lakini vile vile take profit number 2 itakuwa ni hapa kwenye hii green line number 2 hapa, lakini take profit number 3 itakuwa ni hapa na take profit number 4 ni hapa. Lakini kama itafanikiwa kuvunja hapo na ukaamua kuhold, manake your next TP after breakout itakuwa ni hapa. Manake tunategemea kwamba ina uwezekano mkubwa sana ikifika kwenye hii level ikafanya retracement kutengeneza structure nyingine, na hivyo ndivyo tunavyoitumia Fibonacci extension tool kutafuta level mbalimbali za take profit. Hope mmenielewa. Kama kuna kitu kinakupa changamoto bado, comment below ama unaweza ukanitumia message. I'll be there to support you. Thank you.